Uzi hii ni yenyewe hii.
Hii yenyewe mzee hii. Uzi wenyewe mzee wangu.
Unaiangalia angalia mara mbili mara tatu.
Sina cheki namchukulia bibi hapa. Si unaona mwanangu?
Unamchukulia waifu.
Wife hapa namchukulia kidogo, si unaona? Chama kubwa hii mzee, chama kubwa.
Zimevuja, zimevuja, zimevuja hizi.
Anasema kuna wauni humu ndani humu.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Kucheki uzi mpya wa Simba. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba hizi jezi ni feki, wengine wanasema jezi zimevuja, lakini sawa, lakini pia kama mnavyoona hivi kuna mwanadada naye anajaribu uzi mpya wa Simba. Naona kama hana imani nao hivi kwamba jezi ni feki ama ni aje. Tupige na story kidogo. Mwanadada hoye, kama kawaida.
Yoe. Kama kawaida.
Naona tabasamu lako.
Eh.
Bwana, nipe story kidogo. Unaonaje jezi mpya za Simba za awamu hii?
Nzuri. Eh.
Mbona bado hujapiga uzi sasa?
Si ndo nimekuja nimeingia sasa hivi. Eh.
Sasa bwana, unaambiwa jezi feki. Hebu tuweke wazi, jezi feki ama inakuwaje hii?
Hamna, hii sio feki bwana. Si unajua maongezi mengi. Kila mtu anajua anaongea anachokijua. Eh.
Sawa sawa sawa. Bwana, ngoja nizungumze na shabiki. Dada jamani, mtazamaji, mdada kashapiga uzi wa Simba mpya huu. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona umefika kwenye eneo la tukio, kwenye ununuzi wa jezi mpya za Simba. Unazungumziaje hii?
Iko poa, nzuri eh.
Jezi ni zile zenyewe kabisa ama inakuwaje ama wamezingua hawa jamaa?
Ndo zenyewe yani hawajazingua hata kidogo. Eh, kabisa yani.
Ni zenyewe kabisa. Hebu tuambie bei ikoje?
Bei mimi mwenyewe nimefika bado hata nimefika nimefikia kujaribia tu, kwa hiyo sijajua bado. Ila hata kama ikiwa 100,000 tutanunua.
Sawa bwana, Ezekiel Kamwaga ameshaanza kuonyesha tambo zake. Unaona tambo za Ezekiel Kamwaga ni kwamba zinaendana na yule jamaa aliyeondoka ama inakuwaje?
Yeah, zinaendana kwa sababu kila mtu na uongeaji wake. Kwa hiyo kila mtu ana umuhimu wake. Yule alioondoka ana umuhimu wake na Ezekiel ana umuhimu wake. Kwa hiyo siwezi kusema zinaendana au haziendani.
Sawa, unaiona wapi Simba Day ya awamu hii?
Yani Simba Day ya awamu hii ninavyoiona haijawahi kutokea.
Tutakiwasha kama walivyokiwasha wananchi awamu hii?
Ya wao, wani wenyewe waliwasha, wenyewe wanaiga zaidi ya wao. Tuna kitu kipya saa hizi na najua mwakani wataiga tu.
Uliona uwanja ulivyokuwa umefunikwa pale na wananchi. Wananchi walisha uwanjani pale bwana.
Yaani sasa sisi tutafunga mpaka ma TV kwenye uwanja hizi zingine.
Tapika. Kuna wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wali
Kwa sisi tunachukua wakubwa Afrika, hatuchukui wale wa Kongo wao wale. Sisi tunachukua wakubwa.
kama kina nani?
Hiyo ni siri yetu, hiyo ni siri yetu. Ila tarehe 19 njooni mshuhudie.
Maji huyo ni shabiki wa Simba ambaye kazungumza mambo mengi sana kuelekea siku muhimu kabisa ya mwananchi. Bado tuko hapa maeneo ya Sinza. Mashabiki wapo wengi sana ambao wamefika eneo hili. Mambo vipi?
Bwana poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona mzee umeshafika eneo la tukio kabisa kuchagua uzi wenyewe.
Kama kawaida. Mnyama unyamani.
Unaonaje mzee uzi wa awamu hii? Tumeambiwa bwana hizi jezi ni mataulo. Hebu ongea kabisa na Watanzania pale. Unavyoona jezi za awamu hii ni mataulo kweli ama tu ni kwamba
Wanaosema hivyo hawajaona kitu kilivyo. Unaona kigusa matio alivyo. Hii balaa.
Balaa kabisa.
Balaa.
Sawa sawa.
Habari wanayo. Habari wanayo.
Mmejipangaje na Simba Day ya awamu hii?
Kama kawaida yetu. Watu wajitokeze kwa wingi. Tunampita mwenzetu yule.
Nani huyo? Nani huyo?
Anajulikana.
Sawa sawa.
Anajulikana.
Sawa sawa. Basi ngoja ni cheki story kidogo na mwamba mmoja yuko naye maeneo haya mzee, kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Naona fresh.
Fresh mwanangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Tuangalie maeneo ya kule mwenye wana wako kule. Mzee, naona mmefika maeneo haya, mpo mashabiki wengi sana wa Simba kwa ajili ya kucheki jezi mpya. Mzee, inakuwaje?
Ni fresh mwanangu. Tumewahi hapa kuja kuchukua jezi yetu mpya kabisa ili kabla zijasambaa. Unajua lazima uwe wa kwanza kama mshabiki mwenyewe ili tujitokeze kwa wingi tarehe 19 pale uwanja wa Taifa tukafunike wote yani. Si unajua wao walianza afu sisi wenye nchi yetu tunatangulia, japokuwa wao wanajiita wenye nchi lakini nchi ni yetu, afu sisi tuna Mungu au sio na watu bwana. Sisi watu ndo sisi, afu sisi sasa tuna Mungu. Kwa hiyo tarehe 19 tunaenda kuua kila kitu pale, tunanyamazisha nchi, tunaendelea na mambo mengine. Mpira uwanjani.
Mashabiki wa Simba wa muhimu, mna moto kweli kweli. Kitu gani ambacho mmekiona cha tofauti sana kwenye Simba Day ya awamu hii?
Simba Day ya awamu hii inaonekana inakuja kitofauti kwa sababu hata ukiangalia tetezi zinavyoendelea sasa hivi katika friendly match ambayo tutakuja kucheza nao katika siku ya Simba Day, ni mtu ambaye ameshachukua klabu bingwa ya Afrika mara tatu. Hii unaona kabisa ni ya kitofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kitofauti, ukiangalia hata mfumo wa jezi kama yenyewe inaonyesha kwamba ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tuna mengi mazuri ambayo yanakuja na tuna imani Simba Day itakuwa ni ya kipekee kabisa, tofauti na hizo zingine zote, kwa sababu kadiri tunavyoendelea kwenda mbele ndo kadiri soka yetu inavyozidi kwenda mbele zaidi na mambo yanakuwa, tunabadilisha mfumo tofauti tofauti na mambo yanakuwa bie. Kwa hiyo tukutane tarehe 19 pale tuonyeshane mambo, afu tukutane tarehe 25 pale Ngao ya Jamii, ndo tutajua aliyesajili bendi na aliyesajili wachezaji wa uwanjani.
Sasa nani kasajili bendi mwanangu? Hebu tuweke wazi mwanangu.
Tuongeze tu aliyesajili Timu Manara, kama huko kaenda huku, Timu Manara kaamua kusajili bendi, kafuata bendi kule kwa sababu naye naona anajifunza Kikongo sasa hivi.
Walipue kabisa.
Kaacha wanaume huku. Kwa hiyo sisi tutacheza mpira uwanjani, sisi tunaangalia na bendi yao. Umeona hata walivyoingia uwanjani kuangalia kuanzisha nini hiyo nini yao day hiyo. Wanampa mkongo aimbe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ile ni bendi sasa hivi. Hawapo kimpira, wapo kibendi. Ila sisi tuko kimpira. Ndio maana tumesajili wachezaji.
Sasa mbona inasemekana kwamba mashabiki wa Simba sasa hivi mmepoa sana, yani hamna ile hamasa hamasa kwa sababu mhamasishaji mkuu wenu yule kaondoka.
Ukisema tumepoa sana unakosea. Simba hatujapoa, ila tumetulia, tunaangalia watoto wetu jinsi wanavyokuja, alafu sisi wenye mji wetu tutakavyoamka ndo watatulia tuli. Kwa hiyo tunawaangalia kwanza. Unajua hata baba huwezi kwanza, ukiwa na mtoto mdogo ndo umefika siku ya kwanza, huwezi kwanza kula, utamwachia kwanza mtoto kwanza nawe, utamuonyesha kwanza mtoto chakula alafu ndo utafuata wewe. Kwa hiyo tunamuonyesha kwanza mtoto aendelee kwanza, alafu sisi wenye mji wetu ndo tutakuja kufanya mambo makubwa. Ndio.
Tumeangalia kwenye mitandao leo asubuhi, inaonekana kwamba kuna jezi zimevuja na hizi mnazochagua ni zile jezi feki. Wewe unaizungumziaje hii?
Hapana, hamna jezi fake iliyovuja. Jezi ambayo ukiangalia mtandaoni, jezi ile ambayo imevuja ni ya design hii. Kama umeiona ile video vizuri, ni design hii. Sasa jezi kuvuja ni jambo la kawaida. Man City jezi yao ilivuja lakini haijaleta mantiki yoyote. Chelsea jezi yao imevuja lakini haijaleta mantiki yoyote. Sisi mashabiki lazima tuchukue jezi ili kuisupport timu yetu. Kwa hiyo jezi kuvuja sio kwamba Simba nitakuwa wa kwanza kuvujisha jezi, hapana. So, timu nyingi jezi zimevuja, lakini pia kikubwa cha kuangalia hapa ni kwamba hatujajua ni uongozi wa Simba au ni Vunja Bei mwenyewe katika ofisi yake, waibidi waangalie na kuwa makini sana kwenye swala kama hilo, lakini ni swala la kawaida ambao haijatisha sana wala haijatupa pressure mashabiki. Kwanza tumefurahi tumeweza kuipata jezi yetu kwa sababu jana kesho tulikuwa tunaona mbali sana.
Sasa nimemwona Kamwaga naye ameanza kuonesha tambo zake. Unavyoona tambo za Kamwaga zinaendana na yule jamaa yetu yule ambaye kaondoka.
Kumbuka Kamwaga yuko pale kama kaimu, sio kwamba ndo tayari ni msemaji sahihi. Yupo anakaimu nafasi, ila msemaji sahihi atakuja. Kwa hiyo kujibu hilo swali kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu, tusubiri msemaji muhusika wa Simba atakayetangazwa kwa ajili ya 2021 2022 ndo tuulizane maswali kama haya.
Sasa kwa nini Simba wamempa mkataba miezi miwili Kamwaga? Wana kitu gani ambacho wana mashaka naye?
Unapogewa mkataba wa miezi miwili ni kwamba labda huenda ulikuwa unapimwa kama unafaa au huenda umegewa ili nafasi ile isibaki peupe. Ndio kitu alichofanya Simba. Ndio.
Sawa bwana, pamoja sana.
Asante sana.
Haya bwana.
Karibu.
Sawa bwana, huyu alikuwa ni shabiki wa Simba ambaye amefika kwenye eneo hili la Sinza kwa Vunja Bei kucheki uzi mpya wa Simba. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba hizi jezi ni feki, wengine wanasema jezi zimevuja, lakini sawa, lakini pia kama mnavyoona hivi kuna mwanadada naye anajaribu uzi mpya wa Simba. Naona kama hana imani nao hivi kwamba jezi ni feki ama ni aje, kwa ajili ya kuchagua uzi. Hii ni yenyewe.
Hii yenyewe mzee hii. Usi wenyewe mzee wangu.
Unaiangalia angalia mara mbili mara tatu.
Sina cheki namchukulia bibi hapa. Si unaona mwanangu?
Unamchukulia wife.
Wife hapa namchukulia kidogo, si unaona? Chama kubwa hii mzee, chama kubwa.
Zimevuja, zimevuja, zimevuja hizi.
Anasema kuna wauni humu ndani humu.
Haya bwana, haya bwana. Naona uzi hii ni yenyewe.
Hii yenyewe mzee hii. Usi wenyewe mzee wangu.
Unaiangalia angalia mara mbili mara tatu.
Sina cheki namchukulia bibi hapa. Si unaona mwanangu?
Unamchukulia wife.
Wife hapa namchukulia kidogo, si unaona? Chama kubwa hii mzee, chama kubwa.
Zimevuja, zimevuja, zimevuja hizi.
Anasema kuna wauni humu ndani humu.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi Na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.